Gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. BRIANA ameweza kuposti hapa picha. Da, huyu mwanamke ni mzuri, lakini sasa Watanzania wanasema kwamba uvae nguo, uvaage nguo kwa sababu unawasababisha watu wanaingia dhambini. Kuna shabiki mmoja kwa Harmonize amesema kwamba Harmonize, wewe kama msanii mkubwa wa Tanzania, msanii mkubwa ambaye unafuatiliwa na watu wengi sana, inabidi ujifunze kumwambia mkeo awe anaposti picha ambazo zina maadili kwenye peji yake au wewe mwenyewe unapoposti, kwa sababu unapoposti picha hizi wazazi wetu sometimes hawaangalii, wanaogopa, kwa sababu kuna watu ambao ni wazazi wakubwa, wazee wamekufollow Harmonize, wanakuwa wanaangalia Harmonize kwa sababu ya nyimbo zako, wameingia mpaka Instagram, wanaamua kukufollow. Kwa hiyo wakikuta umeposti vitu kama hivi wanakuwa sema da, hapo vijana wetu wanaelekea wapi jamani? Kwa hiyo mwanamke wako unatakiwa, wanasema kwamba mwambie au anavaa kidogo anajistiri, maana anakuwa anajiachia sana. Lakini kumbukeni huyu ni mzungu, wazungu bana ni kama vile kacha yao kujiachia hivi, yani hawaoni aibu yoyote, ni normal kabisa kwao, wanaona tu ni sehemu ya maisha, ni kawaida, yani hawajali kitu chochote. Sasa binti huyu ambaye ni mpenzi wa Harmonize ameweza kuposti picha hapa, picha kama mbili hivi akiwa amependeza kimuonekano, lakini watu wanasema kwamba jamani, sasa hapo wamebakisha nini jamani? Kimebaki nini sasa jamani? Kimebaki nini? Wazungu wanathamini sana maziwa, hizi nipples, zile chuchu. Bora aweke hata afunike hata majani kwenye zile nipples, lakini sio kuficha sehemu zile maungo yake ya uzazi yale. Kwa bora tu achie huku azibe, lakini huku akapaacha wazi. Kwa hiyo sio kesi, wazungu hao. Sijui wenyewe wana siri gani hapo, mimi sijui. Sasa huyu hapa akasema kwamba BRIANA ameposta kusema kwamba glasses 1 or 2. Harmonize akaja akasema kwamba aka comment. Harmonize ndo alikuwa mtu wa kwanza kuja comment kwa BRIANA. Akasema kwamba it's BRIANA, I have taken Harmonize phone and comments myself photo. Akasema kwamba I love you my woman. Huyu hapa BRIANA akasema kwamba this is Harmonize. I have taken BRIANA's phone to tell everyone how much I love her and she is my favorite person in this universe and she is so amazing now. I love you so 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 much. Kwa hiyo hapa hivi Harmonize kwenye comment yake anasema kwamba it's BRIANA, ni BRIANA, I have taken Harmonize phone, kwamba ni BRIANA, nimechukua simu ya Harmonize, alafu aka comment yeye mwenyewe na kusema kwamba aka comment kwamba kwenye picha kusema kwamba I love my woman. Huyu hapa nakaja kumwambia kwamba ni Harmonize amechukua simu ya BRIANA kuambia kila mmoja ni kiasi gani anampenda huyu mwanamke kwenye dunia hii. Amazing. Mambo ni moto sana, mahaba ni uwe. Baada ya kufanya hivyo, unaona hapa maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Harmonize pamoja na BRIANA. Replies zimekuwa ni nyingi sana. Watu wanasema kwamba da, kweli nyie mnapendana hadi raha. Yaani mimi na ninatamani na mimi niwe kama Harmonize jamani. Natamani na mimi niishi maisha kama ya BRIANA jamani. Utampata wa kwako na wenyewe muishi hivyo mkiwa na pesa, lakini mkiwa una pesa utakuwa tuna msongo wa mawazo. Huyu akaja sema kwamba mdumu milele Harmonize na mpenzi wako. Huyu anasema kwamba Harmonize, naomba ureply comment yangu please. Unasema kwamba what? Unasema kwamba Harmonize, hii English ni yako bwana, usitufanye sisi mataila. Unasema kwamba ona Kiingereza cha shemeji wetu. Unasema kwamba hebu acha basi. Unasema kwamba kwani lazima utype kizungu Harmonize we boya? Unasema Harmonize and BRIANA, can you explain what he is saying? Cause I can tell if he is saying you talk. Okay, unasema kwamba so mnafundisha Kiingereza kwa bei nafuu Harmonize, njoo basi nikufundishe Kiingereza. Sema du, huyu ni wewe kabisa Harmonize, umekosea na kuandika Kiingereza. Unasema yes, she is from Australia aki. Unasema kwamba true, I love you so much Harmonize and BRIANA. Unasema kwamba Harmonize, yeye umenichekesha sana. Unasema kwamba Konde Boy, you guys you are so funny, I love you so much. Unasema kwamba hapana, huyu ni wewe bwana, usitusumbue. Unasema kwamba Harmonize, she can't write the pathetic English. Wanasema kwamba wewe ni Harmonize kabisa. Wanasema kwamba mwandiko ni wako kabisa, acha kutudanganya eti kaandika BRIANA. Wanasema kwamba ukitaka kujua kama umedanganya, cheza mwisho hapo umeandika my woman, ambapo itakiwa uandike my man. If aliyetype ni mwanamke wako kweli, how come wewe woman tena? Wanasema kwa Kiingereza hiki hapana, ni wewe kabisa Njomba Chumali.
Sema Harmonize, jamani, ina maana unatufanya wenzenu tuonekane hatujui mapenzi ama mnatunyanyasa sana jamani. Wasi kwamba damn, so beautiful. Wasi kwamba oya, punguza tumbo hilo mzee baba. Nataka Wasi kwamba Harmonize, no, it's you Harmonize. We know you are handlight in English too. Wasi kwamba fun, you're so fun you guys. Wasi kwamba Harmonize, we need young Konde boy please. Tunataka katoto basi, usituchezee bwana mzee kaka. Unasema lazima uchanganyikiwe ise kwa penzi hili, kwa penzi hili, kwa penzi lako, oh, oh, na garagara. Unasema kwamba jeshi unaupiga mwingi sana mzee baba, unaupiga mwingi sana. Yaani wenye chuki wameshakaa kimya sasa hivi, hawana neno la kuongea. Wenye chuki wapo hoi vitandani, hawana la kuongea. Wanasema kwamba so beautiful, umependeza sana. Wanasema kwamba hiyo ni mimba au sijaelewa mimi. Hilo tumbo ni mimba au sijaelewa mimi. Wanasema kwamba damn, you are so beautiful. We need a baby please. Tunataka katoto jamani, Billliana tunataka katoto. Tunataka katoto jamani wa Tanzania. Wanasema kwamba she's so loud, laugh out loud. Wanasema kwamba eti ameandika Billliana wakati inaonekana kabisa ni wewe mwenyewe umejiandikia. Wanasema kwamba I'm proud of you darling. Wanasema kwamba hata ngeli tu sio hiyo tumejua ni ya bwana mkubwa, huwezi kuwa na ngeli chafu hivyo mrembo Billliana. Wanasema kwamba umeacha kubeti ukamua kuhamia huku. Ha ha ha, pole sana mzee. Unaofahamiana hawa. Wanasema kwamba mapenzi magumu sana brother, mzungu kapata nafasi. Wanasema you can't spell that well. Wanasema kwamba Harmonize. Wanasema kwamba jamani, hongera kwa kulitambua shipa la kaka aki linakunyosha wifi na nyumbani wameshakusahau. Yaani sasa hivi wewe na Harmonize tu kila kona, kila pembe za dunia. Haya bana, endelea kuwanyosha wenye chuki waumie. Wanasema kwamba mwache wifi yangu kagoma kurudi nyumbani. Mwacheni wifi yangu kagoma kurudi nyumbani. Wanasema kwamba huna lolote wewe mdangaji, umekuja kumfilisi kaka yetu pesa zote. Ushawahi kuchangia chochote kwa Harmonize? Wanasema kwamba the bed, the bed, the bed, the bed. I say nimepelewa sana. I say hicho chumba cha Harmonize angalieni kitanda chake kilivyo. Kitanda kikubwa kama nini. I say ni hatari sana. Ni hatari mno. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu kwa Billliana baada ya kupost ile ujumbe, baada ya kuposti hiyo picha tofauti tofauti na kuuliza mashabiki kwamba kapendeza kwenye picha gani, namba 1 au namba 2. Na Harmonize akajitokeza pia akatia neno lake, akasema lakini simu yake amechukua Billliana akaandika maneno yale. Lakini pia vile vile Billliana akaandika kwamba hivi simu yangu amechukua Harmonize ameandika maneno haya ambayo nimeweza kusogezea. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako sababu, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe kuja kisha unapata zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Jah akibless.